Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Julieth Sebba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Hai rafiki, mambo vipi? Karibu kwenye episode nyingine ya Dr. Rafiki Podcast, na hapa tunaongea mambo mbali mbali ya afya. Kila wiki tunakuwa na wataalamu ambao tuna discuss nao ni jinsi gani tunaweza kuimprove afya zetu. Wiki iliyopita tulikuwa na Dr. Carl Mhina kutoka Nutrihaven, na sasa hivi tunaongelea topic kubwa sana ambayo iko kwenye moto, ni mambo ya supplements, mambo ya virutubisho, kwamba tuna supplements nyingi sana sasa hivi mtandaoni, madukani, mjini, na sasa hivi bei zimekuwa affordable, zimekuwa rafiki kwamba karibu watu wote wanaweza kuafford supplements. Lakini issue ni kwamba nini kinafaa mwili wako, kwa sababu ukiona tu mtu mwingine anatumia haimaanishi kwamba itakufaa wewe. Na tumeona sasa hivi kuna supplements nyingi za ngozi, za mifupa, za kucha, za nywele, za kuongeza mwili, za kupunguza mwili, za kila kitu. Wiki iliyopita tuliongelea vizuri kuhusu supplements ni nini, zinafanyaje kazi, lakini pia tukaangalia kwamba unapokula supplement yako au unapoenda kununua ni vitu gani uangalie kwenye kile kopo au boksi vya kukusaidia kuchagua supplement inayokufaa. Sasa leo tunaenda mbele zaidi na Dr. Carl Mhina kuongelea supplements zinazohitajika au virutubisho ambavyo vinahitajika kwa makundi maalum. Karibu sana Dr. Carl.
Asante sana daktari kwa kunikaribisha kwenye kipindi. Asante sana kwa kutupa Nutrihaven nafasi ya kuweza kuendelea kuelezea makundi mbalimbali kama ulivyosema, lakini pia kuendelea kusaidia watu kuelewa umuhimu wa virutubisho pia. Asante sana kwa kunikaribisha.
Naam. Sasa bila kupoteza muda daktari, tukianza na kundi la kwanza kwamba tuna watu ambao wamefika kuanzia miaka 30, 35 mara nyingi kwenda juu, 40, 50, 60, wazee wetu tunaona changamoto nyingi kwenye mambo ya mifupa, wakati mwingine mwili unakaza, saa nyingine mtu akiinuka hivi mgongo unakuta unalia kakaka au magoti. Kwa hiyo ni umri fulani ambao tunaamini kama tulivyoongea kwenye episode iliyopita, mtu anahitaji kuanza kuangalia sasa virutubisho gani ale.
Yeah.
Sasa daktari, hapa ni virutubisho gani kwenye hili kundi inashauriwa mtu atumie? Karibu.
Asante. Unajua, kadri tunavyokuwa na umri unavyoenda, kama ulivyosema, magoti yanalia na vitu vingine vinatokea. Jinsi tunavyokuwa na umri unapofikia miaka 30, miaka 40, miaka 50, ufyonzaji wa virutubisho unaanza kupungua taratibu kwenye utumbo kwa sababu pia kunakuwa na mabadiliko ya hali ya acid kwenye tumbo. Kunakuwa pia unaweza ukawa unapungua, huna hamu ya kula sana kadri unavyozidi kukua na unapofika katika umri fulani. Kwa hiyo uwezo wako wa kuweza kuchukua virutubisho kwenye mwili unazidi kupungua. Kwa mfano kama ulivyosema, mifupa inalia ka ka ka. Kwa mfano kitu kimoja ambacho kinakuwa kinapungua ni calcium kwenye mwili, na tunajua calcium ni muhimu sana kwa afya ya mifupa na kwa kweli unaanza kuwa ni upungufu tunasema kama wa kawaida kwa umri unapofikia hapo.
Naam.
Kwa hiyo calcium ni muhimu sana, na ukilinganisha na uwezo wa kupata calcium ambao tunaupata kutoka kwenye chakula, ni muhimu sana kuchukua supplements kama za calcium. Tunajua kuna magonjwa kama ya mifupa kama inaitwa osteoporosis. Ni muhimu sana kwa wazee wakifikia umri huo kuanza kutumia supplement kama calcium ili kuweza kufidia hiyo gap ambayo inaachwa ambayo hawawezi kupata kutoka kwenye chakula.
Okay.
Yeah. Na vitu vingine ambavyo nadhani ni muhimu, nadhani Watu wengi tume experience watu wazima wanasema sioni vizuri, sioni vizuri.
Yeah.
Yeah, exactly. Yeah, ni kitu kingine ambacho kinaweza ikatokea kadri umri unavyokuwa. Sasa kwa watu ambao wanafikia miaka 50 na zaidi, kuna kirutubisho kama lutein kinakuwa kimepungua, na lutein ni kirutubisho ambacho kinasaidia kwenye uwezo wa kuona na ni muhimu pia kuchukua supplements. Kwa mfano kuna supplement ambayo Nutrihaven tunayo inaitwa Ocuvite, ina lutein, ina omega 3, ina vitamin D pia.
Okay.
Inasaidia kwenye kusaidia watu wa zaidi ya umri wa miaka 50 kusaidia sasa kwenye kuona, kwa sababu kadri tunavyofikia umri huo uwezo wetu kama nilivyosema wa kuchukua virutubisho unapungua.
Sawa. Daktari, umegusia jambo la muhimu sana kuhusu hivi vitu kwamba ni hali fulani ambazo zinasababishwa na upungufu au mwili kupungua uwezo wa kuchukua virutubisho, na kwa sababu hiyo sio ugonjwa, kwa sababu mara nyingi unakuta wazee wengi, hasa wale babu zetu, bibi zetu, ukienda kijijini unakuta ana mfuko mzima wa anti-pain, zile dawa za maumivu nyingi, antibiotic, dawa zile za kuua wadudu nyingi, kwa sababu tu kila akienda hospitalini anapewa, na kumbe tatizo sio ugonjwa, ni mwili wake umepungua.
Yeah, yani umeelezea vizuri sana. Yeah, unajua tunahisi kila kitu ni ugonjwa, lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukavizuia, kuna vitu ambavyo ni upungufu wa virutubisho na kadri umri unavyoenda. Na pia kama Nutrihaven tulivyosema mwanzoni ni kwamba tunasaidia kuelimisha watu. Na ni muhimu sana kuelewa mwili wako kadri unavyozidi kukua, na hata kwa wazee hasa hasa ili kundi tunaloliongelea, ni muhimu sana kuelimisha na kwamba sio kila kitu ni ugonjwa au kutumia antibiotics au kutumia dawa za maumivu. Tunaweza tukazuia hivyo kwa kutumia virutubisho. Kwa mfano tunajua kwa mfano kumbukumbu, kwa mfano watu wengi wanapozidi kuwa umri unavyoenda, kumbukumbu inapungua.
Ni kweli.
Lakini kuna virutubisho ambavyo unaweza ukachukua. Kwa mfano kuna tafiti zimefanyika kuhusu vitamin D. Ukitumia vitamin D inaweza kusaidia uwezo wako wa kufikiri na kushika memory kwa zaidi ya 40%. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana, na tunajua kuna upungufu wa vitamin D kadri umri unavyoenda, lakini pia kwa watu ambao tunaishi maeneo ya karibia na equator au Afrika, uwezo wetu wa kunakuwa na uwezo mdogo wa kunyonya vitamin D kwa kupitia ngozi.
Okay.
Kwa hiyo kuna tafiti zinafanyika ambavyo zinaweza kuwaelimisha wazee, zinaweza kuwaelimisha pia watu wanaozidi kukua kwenye umri kwamba ukifikia umri fulani inabidi labda niongeze uwezo wangu wa kupata vitamin D, au kwa mfano vitamin nyingine ni vitamin B pia, kutokana na kupungua kwenye acid kwenye tumbo kwa mfano nilivyosema.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hivyo na kuanza kutumia virutubisho mapema ili kadri umri unavyoenda vitu kama memory, uwezo wa kuona, uwezo wa kufikiri vinaweza vikaimarika kwa sababu ya kuanza kutumia virutubisho mapema.
Sawa. Sasa hapa daktari, tunaposema kuanza kuvitumia mapema, ina maana mtu asisubiri mpaka anapofika ile 40, miaka 40, miaka 50 ndo aanze, au yani hii mapema inakuwa kwenye umri gani ndo mtu aanze kuvitumia hivi?
Yeah, I think mapema ni kuanzia ile umri unavyofika miaka 40, lakini mapema ni kabla hujaanza kupata ugonjwa au kupata magonjwa.
Dalili. Okay.
Dalili za magonjwa ndo mapema ninayomaanisha, kwa sababu tuna mazoea ya sasa sisi watu ambao wanaume kwa mfano tuna tabia ya kutokwenda hospitali mpaka jambo linapokuwa gumu sana, yaani kama mpaka siwezi kuona kabisa ndo naenda hospitali sasa. So tunaweza tukaanza mapema kuweza kujiimarisha miili yetu kwa kutumia virutubisho. Kwa mfano ukifika 40, miaka 40, ukaanza taratibu kuongeza vitamin D, ukaanza kuongeza calcium ili kuweza kuzuia pale unapofikia miaka 50, unapofikia miaka 60 umeimarisha mwili wako vizuri na hupati matatizo ya joint, upati matatizo ya memory, upati matatizo ya upungufu wa damu kwa mfano, ambayo ni muhimu, vitamin B inasaidia.
Sawa sawa.
Sasa daktari, hapa kwenye kundi la wazee au umri unapoenda, sasa hivi tunapata changamoto ambapo tuna wanawake wengi ambao wanaingia kwenye ule umri wa pre-menopause na menopause kuanzia miaka 30 na 40 hapo ukisonga mpaka 45, 55, na changamoto kubwa ni ile elimu haipo ya kutosha. Kwa hiyo mtu unakuta anapambana na dalili akijua ni ugonjwa. So kuna mama anakuja hospitalini wiki hii anakwambia, "Daktari, nasikia moto mwili mzima," zile wanaita hot flashes, au saa nyingine night sweats, mtu ana sweat sana usiku. Mwingine anakwambia sasa hivi ghafla nasahau tu vitu, au yani naweza nikawa naenda chumbani nikasahau nimefuata nini, nikarudi sebuleni, au naweza nikawa naongea na mtu alafu ghafla ubongo yani hapo hapo nimesahau tulikuwa tunaongea,
Hapo umekata.
transmission imekata.
Yeah, That's hiyo umegusia point muhimu muhimu sana. Nadhani kuna makundi ambayo tunayasahau na vile vile tunakaribia kuishi kwa mazoea, unajua kwamba na wakati nyakati zimepita na tafiti zimezidi kufanyika, sayansi imekuwa, unajua tunasahau kundi la wanawake ambao wanakaribia ukomo wa hedhi au ambao wako kwenye ukomo wa hedhi.
Ndiyo.
Mara nyingi tunakumbuka wanawake wajawazito ambao ni muhimu sana sana kukumbuka, lakini pia wanawake ambao wanakaribia au ambao wana hedhi, kuna aina ya virutubisho ambavyo wanaweza kutumia. Kama ulivyosema, unapata hot flashes, unapata stress, unapata shida ya kupata usingizi, pia kuongezeka kwa uzito pia.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna supplements kwa mfano zinatengenezwa kwa ajili ya kusaidia hivyo vitu.
Kabisa.
Kwa mfano kuna supplement ambayo ina flaxseed ambayo inafanana na estrogen ambayo ni aina ya hormone ambayo ya exactly hormone ambayo inapungua wakati unakaribia ukomo wa hedhi.
Hormone.
Hiki kirutubisho ni muhimu sana, kinasaidia kuweza kuregulate na kusaidia unapoenda kwenye ukomo wa hedhi, inasaidia na hot flashes, inasaidia na anxiety. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinafikia kulingana na kupungua kwa estrogen. Kwa mfano mifupa inapungua density, calcium bone density inapungua. Kwa hiyo inamaanisha ukichukua calcium, vitamin B pia inasaidia kwa mood regulation. Pia tuna omega 3, omega 3 inasaidia mood swings na magnesium pia inasaidia stress na anxiety pia. Kwa hiyo kuna virutubisho kwa wanawake wanaokaribia na pia ambao wako kwenye ukomo wa hedhi. Supplement ambayo iko kwenye hili kundi inaitwa premenopause, perimenopause. Na pia Nutrihaven wana supply hii supplement ambayo inakuwa ina combination sasa. Unajua hii sasa ndo tafiti inafanyika, je, tuweke kiasi gani cha vitamin B? Je, tuweke kiasi gani cha omega 3? Tuweke kiasi gani cha flaxseed? So ni kundi muhimu sana na kama ulivyosema, cha msingi ni elimu. Na lengo letu ni kuelimisha wanawake ambao wanakaribia hedhi kuelewa kwamba tusiishi kwa mazoea kwamba nitakaa hivyo hivyo na kupata hot flashes, nitakaa hivyo hivyo nikikosa usingizi.
Itapita.
Hapana, itapita tu. Hapana, maisha yanatakiwa yaendelee vile vile. Unatakiwa tuseme uenjoy maisha, uishi kwa amani, uweze kuenjoy kwenda kwenye kikoba, uweze kuenjoy kwenda kwenye shughuli zingine.
Exactly, Na ufanye majukumu.
Exactly. Ufanye majukumu, na kwa sababu bado pia kuna majukumu ya maisha ambayo unatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo kuna hizi, na hii pia ni kwa wanawake kwa ujumla. Kuna kufikiria pia wanawake ambao wanakuwa katika siku zao au hedhi, kuna supplements ambazo unaweza kutumia during wakati unapokuwa kwenye siku zako za hedhi ili kuweza kusaidia usiwe umenyong'onyea, usiwe huna nguvu. Kwa hiyo ni muhimu pia kuelewa wanawake ambao wako kwenye hedhi pia.
Okay. Nafikiri kati ya vitu, naamini kati ya vitu ambavyo tafiti na teknolojia imesaidia sana ni kutusaidia maisha yaendelee vizuri na majukumu yaendelee, kwamba whether wewe ni kijana, ni mzee, uko kwenye siku zako au uko kwenye siku zako, kuna kitu ambacho unaweza ukatumia na ukafanya majukumu yako na maisha yakaendelea comfortably bila kuumwa.
Kabisa.
Okay.
Yeah. Kwa Nutrihaven tuna neno tunatumia wellness simplified, na kila mtu kwa kweli anastahili kupata huo uwezo wa kuishi ukiwa na afya, ukiwa na nguvu, ukiwa na mwili wako unaweza ukauelewa vizuri, ukatumia virutubisho, ukala vizuri, ukafanya mazoezi vizuri na kuishi maisha ambayo ni yako stress free au hupati matatizo mengi ya kiafya.
Mm. Yeah. Mm. Sawa sawa. Sasa daktari, tunapoongelea kwenye swala la wanawake, kwa sababu sasa tumeshaenda kwenye wanawake, natamani uligusia pale kidogo kwamba mara nyingi huwa tunaongea kuhusu wakina mama wajawazito na kumekuwa, yani elimu kubwa imekuwa kuhusu kwenye hili kundi, lakini natamani sasa tupige hatua, utuambie kuhusu kina mama wajawazito, supplements ambazo wanahitaji, lakini pia na baada ya kujifungua, kwa sababu tunajua mwili wa mama umepoteza damu, umepoteza virutubisho vingi kwa sababu ya kile kipindi chote cha ujauzito na kujifungua. Nini anahitaji kuanzia pale akiwa na ujauzito, lakini hapa pia baada ya kujifungua na anaponyonyesha, huyu mama atumie virutubisho gani?
Yeah, exactly. Yani kama you've hit the point, umegonga sehemu ambayo ni muhimu sana.
Mm.
Wakina mama wajawazito, wanawake wajawazito wanahitaji wana mahitaji yaliyoongezeka sana ya virutubisho na ili kusaidia ukuaji wa mtoto, na hili ni jambo ambalo serikali imepiga hatua kubwa sana kuelimisha, kwenda clinic.
Mm.
Kuna kadi za clinic. Kwa mfano tunajua wamama wajawazito wanahitaji folic acid ambayo ni muhimu sana kuzuia kasoro za neural tube.
Mm.
Pia nyongeza ya virutubisho ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa ubongo wa mtoto, lakini pia kuna madini ya chuma, iodine na pia omega 3 kwa ajili ya kina mama.
Ndiyo.
Hizi ni muhimu sana na ni muhimu sana kuendelea kuangalia kundi hili, lakini umegusia kundi kubwa sana ambalo unajua ni kama ukivuka mto unasahau kwamba unasahau kila kitu, na hii ni wamama ambao wananyonyesha.
Mm. Eh. Mhm.
Huwa baada ya hapo focus inahama kutoka kwa mama inaenda kwa mtoto, lakini tunamsahau mama, tunasahau kwamba mama anayonyonyesha naye pia anapoteza virutubisho kwa sababu ya kunyonyesha, anapoteza virutubisho vingi, na tafiti zimeonyesha kwamba wamama ambao wananyonyesha wakitumia multivitamins inawasaidia sana katika kipindi cha kunyonyesha, na pia other supplements na kuendelea kutumia virutubisho kama omega 3 kusaidia na yeye pia kuweza kurudia hali yake ya kiafya.
Kabisa. Okay.
Tunasahau sana akina mama, tuna kadi ikitoka kwa ya kipindi cha ujauzito inahama inaenda kadi ya mtoto ndo inapewa kipaumbele baada ya kujifungua, lakini je, mama anaendeleaje baada ya kujifungua, especially ananyonyesha, anapoteza virutubisho, anakuwa pia na mabadiliko ya kimwili ambayo hawezi kufyonza tena virutubisho kama awali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu kina mama kuwa katika multivitamins na kutumia virutubisho hivyo muhimu ambavyo vinaweza vikamsaidia ku replenish mwili wake na kurudisha mwili wake katika hali ya kawaida.
Mm. Okay. Hapa umeongea kitu kikubwa kwamba ile hata mwili wake pia unapungua kwenye ule uwezo wake wa yeye kufyonza virutubisho. Kwa hiyo ina maana kuna jinsi ambavyo alikuwa mwili unaweza kufanya mwanzoni kabla hajaanza uzazi. Sasa hivi uzazi wa tatu, wa nne, wa tano, mwili wake unakuwa umepungua ule uwezo wa kufyonza virutubisho.
Mhm. Yeah, and na mwili unarudi kawaida na anaanza kuchukua virutubisho, lakini inachukua muda
Mm.
tusema baada ya kujifungua. Kwa hiyo ni muhimu kuendelea na virutubisho
Okay. Mm, okay.
na ni muhimu kuelimisha sana akina mama baada ya hapo, kwa sababu tunasahau au pia baada ya kunyonyesha tunasema oh, ni kwa sababu ananyonyesha mtoto inabidi anywe tori, anywe vitu supu lakini tunasahau not all virutubisho viko kwenye ile supu, not all.
Mhm. Mm. Supu. Mm.
Na mara nyingi tunasema anakunywa hivyo kwa sababu ya kumnyonyesha mtoto, lakini tunahitaji pia na yeye mama arudi kwenye hali yake ya kawaida na aweze ajisikie pia mentally stable baada ya kujifungua.
Mm, sawa sawa. Na hapo sasa kuna tafiti ambazo zinaonyesha yani kabisa kwamba mfano madini kama iron, ile ambayo inasaidia kwenye kutengeneza damu ya mama, yenyewe inaweza kuchukua hata hadi miezi 6 mpaka mama kurudi kuwa stable kutokana na chakula au virutubisho ambavyo anapata. Vitu kama vitamin D, vitamin B vinaweza kuchukua pia muda mrefu. Kwa hiyo nasisitiza hapa daktari alipoongea kwamba hata baada ya kujifungua kuna umuhimu mkubwa wa huyu mama kipindi ananyonyesha aendelee kutumia supplements. Na kama haujui supplements gani atumie, daktari amezitaja hapa baadhi, lakini pia Nutrihaven wataendelea kuwepo, na ukienda kwenye pages zao ambazo tutazitaja mwisho wa kipindi hiki, utaweza pia kuwauliza wewe kutokana na mahitaji yako utumie supplements gani za kukusaidia mwili wako kurudi katika hali ya kawaida.
Yeah.
Sasa daktari, tumeongelea kina mama na tumeongelea wanawake. Nimekumbuka kwamba kuna kundi ambalo tumeliacha nyuma kidogo. Tunapoongelea wanaume, umri unapoenda, sasa hivi tumeona wanaume wengi wanapata tezi dume, na ningependa kujua kuna supplements ambazo zinaweza kuwalinda wanaume wasipate tezi dume, kwa sababu tezi dume wakati mwingine inaweza kuendelea na kuwa kansa. Kuna supplements ambazo zinaweza kuwalinda wasifike huko.
Yeah, asante na kweli umegusia, tunaongelea sana kina mama, tumesahau kina baba. Tumesema wakina baba kadri ambao sasa kama umeongelea tezi dume kwa mfano, ni muhimu kuanza kuangalia afya mapema, lakini pia kujidhatiti. Kuna multivitamins za wanaume kwanza, nikianza kwa kirutubisho kwanza, lakini kwa wale ambao wanajua wana historia ya familia ambao kuna matatizo ya tezi dume au pia unataka kujidhatiti, kuna supplements ambazo zinakuwa na zinazuia matatizo ya tezi dume. Hizi supplements zinakuwa zina kitu kinaitwa zina zinc, zina lycopene, zina saw palmetto ambayo ni saw palmetto ni kirutubisho ambacho kinatumika sana kwenye mambo ya njia ya mkojo, kusaidia njia ya mkojo na kuweza kusaidia kwa sababu kwenye watu wenye tezi dume unakuwa unapata mkojo mara nyingi, unaenda mara nyingi. Kwa hiyo saw palmetto inasaidia sana kwenye matatizo ya kupata mkojo kwa wingi, kuweza kuretain mkojo, kuweza kuenda kwenye mara chache. Lakini pia zinc ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya tezi dume kwa ujumla, kuweza kusaidia isiweze kwa sababu tezi dume inakuwa kubwa, inazuia njia ya mkojo. Kwa hiyo ina regulate ukubwa wa tezi dume tuseme. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba kuna pia supplements na kuna kampuni inaitwa Weda ambayo tuna Nutrihaven ina supplements zake inasaidia prostate health, lakini kuna nyingine inaitwa testosterone health ambayo pia ni kwa ajili ya hormones za wanaume pia ambazo ni muhimu kutumia. Lakini kama nilivyoanza, ni muhimu kutumia multivitamin kama tulivyoanza pia vitamin D ni muhimu kwa ajili ya pia uwezo wa cognitive ability, kwa sababu kuna kazi nyingi, uwezo wa kufikiria mwingi. Kwa hiyo ni muhimu pia kutumia hizi supplements sasa kwa wanaume ambayo ni muhimu kuwa nazo ya.
Okay. Sawa sawa. Na tukipiga hatua mbele kwamba whether ni wanaume au wanawake, sasa hivi tafiti zinaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko kwenye swala zima la magonjwa yasiyoambukiza, hizi magonjwa ya muda mrefu, vitu kama presha, sukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo. Na haya magonjwa yanapunguza uwezo wa mtu kupata virutubisho, whether ni mwili kufyonza virutubisho au hata uwezo wa mtu kula aina ya vyakula. Wakati mwingine mtu anapata restrictions za aina ya vyakula vya ambavyo anaweza kuvila.
Yeah.
Unaweza waenda hospitali ukaambiwa sasa kuanzia leo wewe nyama basi.
Nyama basi, nyama basi. Saa nyingine unaambiwa aina ya matunda ya kula, kwa mfano isiwe na acid sana. Yeah, umegusia kundi muhimu sana ambalo ni kuongelea watu ambao wana tuseme magonjwa sugu au ambao wana magonjwa sugu. Unajua yanaweza kubadilisha sana mahitaji ya virutubisho kutokana na kwa mfano Watu wenye matatizo ya labda vidonda vya tumbo au matatizo ya tumbo, kunakuwa na uvimbe kwenye tumbo ambayo inasababisha unyonyaji wa virutubisho ushuke na kuongeza mahitaji ya uwezo wa kupata virutubisho. Kwa mfano vitamin B ni muhimu sana ambayo inanyonywa kwenye tumbo na inahitaji uwezo mazingira fulani kwenye tumbo in terms of
Ili iweze kufyonzwa.
ukali wa acid ili iweze kufyonzwa, ndio. Ya, kwa hiyo ni muhimu kwa watu ambao wana huu ugonjwa kuanza kutumia supplements kama vitamin B kuweza kusaidia kufikia lile lengo la vitamin B ambayo mtu anahitaji kwa siku. Lakini kundi jingine ambalo nadhani pia ni muhimu kuongea kwa sababu kama ulivyosema kuna pressure, kuna sukari, kuna siku hizi kuna matatizo ya figo pia na yenyewe, na watu wengi wanakuwa kwenye dialysis. Ni muhimu kujua pia hili kundi ni muhimu.
Kweli.
Sasa watu wenye matatizo ya figo mara nyingi huwa na upungufu wa vitamin D ambayo inaathiri almost 80% ya watu ambao wana matatizo ya figo. Kwa hiyo ni muhimu kuanza kutumia supplements kama vitamin D ambayo ni muhimu sana kwenye uwezo wa mwili kufunction vizuri, ya sasa kufikiri na other uwezo wa kuweza kupata vitamin K pia unasaidiana na vitamin D. Ni muhimu sana kuanza kutumia supplements. Lakini umeongelea kwa watu wenye pressure ambao pia ni kundi kubwa. Wao wanahitaji vitu kama magnesium, omega 3 fatty acids na vitamins za sasa. Kama hii vitamin D inajirudia kwa sababu ni vitamin ambayo tunaipoteza sana, lakini ni muhimu sana kwa uwezo wa mwili kufanya kazi. Lakini ni kuna some supplements kama supplement inaitwa garlic.
Okay.
Garlic inasaidia sana na watu wenye pressure na watu wenye matatizo ya cholesterol pia, au matatizo ya mafuta kwenye mwili, high cholesterol. So ni hii supplement ambayo pia Nutrihaven inaitwa garlic ni muhimu sana. Lakini sasa kuna story unasikia mtu amekula garlic ambayo ni kitunguu saumu, sijui amesaga vingapi, au anakunywa chai ya vitunguu saumu.
Kitunguu saumu.
I think ni vigumu kula vitunguu saumu vingi, inabidi umalize almost kikombe kizima cha kitunguu saumu. Lakini kuna makampuni ambao wameweza kuprocess garlic iweze kuwa kwenye kidonge ili usiwe unakunywa garlic, unakula vitunguu saumu kikombe kizima. Kwa hiyo hii garlic ni muhimu, hibiscus na ginger pia inasaidia sana kwenye kulower blood pressure na athari za blood pressure.
Okay.
Ni muhimu kutumia dawa zako, lakini hivi virutubisho kwa sababu ni vinasaidia, ni muhimu pia kutumia virutubisho. Kwa hiyo kwa watu wa pressure, garlic ni muhimu, inasaidia pia na cholesterol, lakini usitumie vitunguu saumu kikombe kizima kwa sababu itaathiri tumbo yako. Ni vema kutumia packaging au processing ambayo haiwezi ikaathiri mwili wako au ni kiasi ambacho ni sahihi kwa ajili ya mwili wako.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya virutubisho ambavyo vinaweza vikasaidia kwa watu wenye magonjwa sugu ambayo yanaathiri watu wengi sana sasa hivi.
Sawa sawa, asante sana daktari. Kuna kundi moja ambalo ni kundi muhimu, watoto, lakini ningependa hii tuongee kwenye episode ijayo. Kwa hiyo rafiki yetu unayetusikiliza, jitahidi, make sure weka notification kwenye Spotify, kwenye YouTube, make sure wiki ijayo unasikiliza episode inayofuata, kwa sababu tutaongelea supplements ambazo unaweza kuwapa watoto zikawasaidia. Na sio salama kumpa mtoto wako kila kitu sasa, kwamba kwa sababu tu wewe unatumia, umeambiwa ina improve kumbukumbu yako, basi na mtoto wako unampa. Sio salama zote kuwapa tunazotumia sisi kama watu wazima. Kwa hiyo wiki ijayo tutaongelea supplements za watoto, lakini pia wale watoto ambao wana mahitaji maalum, mfano watoto wenye selimundu, sickle cell, au watoto wenye usonji, ile autism au ile ADHD na mengineyo. Kwa hiyo usikose. Tunapomalizia daktari, ningependa uwaambie rafiki zetu wanaotusikiliza sasa, wakitaka kuongea na nyie zaidi, Nutrihaven wanawapataje? Wakitaka kuoda bidhaa wanawapata wapi?
Yeah, asante sana daktari, asante kwa kutukaribisha Nutrihaven. Kama ulivyotu ulivyotukaribisha. Ni kampuni ambayo inasaidia kuhakikisha watu wanaelewa umuhimu wa virutubisho, na baada ya uelewa ni muhimu pia kuhakikisha wanapata virutubisho ambavyo ni bora, ambavyo vina good quality, ni salama na ni safe kwa ajili yao, na pia kama ulivyosema virutubisho vinapungua bei, kwa hiyo bei nafuu pia. Kwa hiyo sisi Nutrihaven tunasaidia pia kusource kutoka kwa makampuni ambayo yamekuwa validated na ambayo yamepata certification za kutengeneza virutubisho kama FDA na GMP kutoka Marekani na kusaidia watu wanapata virutubisho ambavyo havijachakachuliwa pia. Kwa hiyo kwa kweli lengo letu ni kuhakikisha watu katika nyanda zote wanaweza kutumia na kupata virutubisho na kuelewa umuhimu wa virutubisho. Kwa hiyo katika mission hiyo tuna concentrate pia kwenye elimu. Ni muhimu sana watu kuelewa, na tunashukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kuelezea watu umuhimu wa virutubisho.
Naam.
Ukitaka kutupata, unaweza kutupata kwanza kwenye www.mynutrihaven.com, kwa email ni info@mynutrihaven.com, lakini pia kwa wale ambao wako kwenye social media wanaweza kutupata at nutrihealth.n, na nadhani utatusaidia kuandika hiyo handle, lakini vile vile unaweza kupiga simu 0715456752 ukaweza kuzungumza nasi, lakini pia unaweza kutuma message muda wowote kwenye namba yetu nyingine ambayo ni +1 +1 919 885 2105.
Yes, tutaziandika.
Na katika hizi namba zote kutuma ujumbe unaweza kupata consultation ukaeleweshwa, kwa sababu hatupendi watu tu kutumia virutubisho bila kuelewa tatizo lao, bila kuwaelimisha na kuweza kujua wanatumia dawa gani, je, wameongea na mtaalamu wao wa afya pia. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo unaweza kutupata. Karibuni sana Nutrihaven.
Asante sana daktari. Ni wakumbushe tu rafiki zetu kwamba tutaweka hizi contacts za Nutrihaven kwenye page zetu. Kwa hiyo utakapoingia kwenye social media handle zetu za Dr. Rafiki Africa, whether ni Instagram au Facebook, ukienda YouTube pale kwenye caption utakuta information au taarifa jinsi ya kuwapata. Usiache kutusikiliza, episode zipo, na hata ukienda ukiangalia episode iliyopita unaweza kujifunza zaidi kwa mwendelezo kuanzia iliyopita na hii, na wiki ijayo usikose kuwa na sisi. Tutafurahi sana tukipata maswali kutoka kwako utakaposikiliza kule YouTube au kwenye Spotify, Boomplay, Apple Podcast. Tuandikie comment umejifunza nini, lakini pia tuulize maswali. Nutrihaven wangependa sana kusikia kutoka kwako na kujibu maswali yako. Tukutane wiki ijayo kwenye podcast yetu kuhusu supplements za watoto. Bye.